Kwa majina naitwa Eva George, natoka zoni ya Nyakato. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha tena mwaka 2022. Cha pili napenda kumshukuru Mungu, nilijifungua salama mtoto wa kike. Jina la Bwana libarikiwe.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Precious.
Precious. Maneno ya kizungu tu. Wewe ungemuita jina la Kiswahili ili tuendelee kudumu kuwa Waswahili. Haya, ubarikiwe tu. Mume wako yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angela, nimeokoka nampenda Yesu, natokea zoni ya Giga. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali hata siku ya leo kusimama hapa. Nimesimama kwa uwezo wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa familia yangu, anaendelea kutupigania. Tumemaliza mwaka hakuna aliyelazwa, na kila sababu za kusema asante Yesu. Namshukuru Mungu pia kwa afya yangu. Mungu anaendelea kunitetea. Nina muda mrefu sana napambana vita huku na huku. Nimeugua ikashinda corona, nikashinda moyo pressure, ikanianza tena pneumonia. Hata jana nilikuwa na vita sana, nilipambana mno, nikawa mifupa yote inaniuma, lakini nikamwambia Mungu, Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko wewe shetani. Kanisani nitaenda, tutaona wewe ni nani tukishana na shetani. Kwa kweli usiku sijalala mpaka imefika saa 9. Huwa napenda kuomba saa 9 na baba mtu wa Mungu, lakini nikaangalia sana nikajua leo Jumapili haiko kwenye maombi. Nimepambana mpaka saa 11 niko macho, tukiwa pamoja na binti wangu. Akaniambia, mama, kwa nini upate usingizi? Nikamwambia ni kazi ya vita inanipambanisha. Lakini nilipoamka nikakanyaga chini, nikamwambia Mungu asante, nashukuru kwa wema wako. Kwa kweli nimeamka niko mzima na naendelea kumshukuru Mungu na najua ushindi ninao. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa binti wangu jana mmoja alipata mshtuko mkubwa sana baada ya kuwa watoto wameshamaliza kula, wakawaruhusu waende kutembea, wale watoto wakawa wamechelewa kurudi. Alinipigia simu kwenye muda ya saa 2 kasoro, mama, watoto wako huku? Nikamwambia hatujawaona. Lakini baadaye akaendelea kuwatafuta kwa kweli. Hatimaye akiwa pale ofisini kwake anaenda kufunga ofisi, ilitokea ajali mbele yake, bajaji na pikipiki wakagongana, mtu akafa pale. Sasa akashtuka akafikiri kwamba wanaye ndio wamekuja kutoka kuzunguka huko. Hatimaye na yeye pressure ikapanda, akawa na hali mbaya sana. Wakatupigia simu watu ambao tulikuwa naye jirani pale, wakatuambia mwanao ana hali mbaya. Sasa tufanye nini? Mida ya saa 5 kasoro. Tukatafuta pikipiki hamna. Mwanangu akaniambia mama, tumuombee. Mwanangu akamwambia weka mkono kwenye moyo, akamuombea. Nikakumbuka Mungu ni mwema Bwana. Kama tuliombea mtoto wa dada yetu yuko Dar es Salaam nani Marekani, mume wake alikuwa ameugua corona. Kipindi hicho anapicha picha wanaogopa hata kutoka nje, watu ikawa wanaugulia humo ndani. Lakini alijia tukamuombea hapa maombi akafika, nikajua na huyu atapona. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Nimpigia asubuhi simu, ameniambia anaendelea vizuri na jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Mwemezi. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyenitendea. Wana wa Mungu, yaani Mungu wetu hapa madhabahu na ukombozi na urejesho, tena nakupenda sana. Hajawahi mimi kuniacha, hajawahi watoto wangu hata kuwasahau. Yaani Mungu amenilinda, amenifuta, amenifikisha mwaka 2021. Na watoto wangu anawalinda, anawapigania, amewavusha mambo mengi sana. Anawafikisha mwaka mpya, mwaka
Kwa majina yangu naitwa Vedastina Kagisha. Nami namshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kusimama mahali hapa kushuhudia matendo makuu anayoyatenda. Ninamshukuru Mungu, cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kazi njema iliyotendeka mahali hapa kwenye siku ya kukaribisha mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mtu wa Mungu kwa kazi nzuri iliyofanyika mahali hapa. Ingawaje mimi sikuwepo, nilipewa mwaliko kwenda Mwamala, sikuwepo na nilitamani kuwepo, lakini ikawa hivyo sikuwepo, lakini Mungu awabariki sana kwa sababu nimeiona hiyo kazi. Haleluya. Niwarudishe nyuma kidogo, ushuhuda wangu ni wa mwaka tuliouacha. Haleluya. Ushuhuda wangu utaambatana na neno la kinabii alilotamka Baba katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ndugu mpendwa, katika kutii kile kinachotoka kwa Mungu kupitia kinywa cha mtu wa Mungu kuna vifurushi vyetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaliendea kongamano, mtu wa Mungu nakumbuka alisimama wakati amekaribishwa, akasema kwamba kamati inayohusikana na utendaji wa kazi mahali hapa wasimame. Kama watu waliokuwepo mnakumbuka, watu wa kamati walisimama. Walivyosimama, mtu wa Mungu akasema, mbona wanapungua sana hawa watu, ni wachache. Kwa maana hawa watu walionyanyuka ndio watu ninaofanya nao kazi, ndio watu wanaojua na kusikia ninachokifundisha. Hapana, muongezeke. Mimi wakati nimekaa kwenye kiti, nilisikia kiti kimenikataa kupitia ile sauti. Ikabidi ninyanyuke, nikaja hapa mbele na wengine wakaja, tukasimama hapa mbele. Tulivyosimama akasema ni vizuri, ni vizuri, hawa watu ndio watakuwa kamati kwa ajili ya kongamano tunaloliendea, wafanye utaratibu kuhusu kongamano. Haleluya. Wakati tumeenda kukaa, nikakaa nikawa najiuliza, kamati kama kamati lazima uchangie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mawazo lakini na kwa matendo pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasikia amani ya Mungu inaamua ndani ya moyo wangu. Nikatulia, nikawa na amani kwa kile kiasi nilichokuwa nacho. Wapendwa, nataka nikuonyeshe Mungu alivyo kupitia utii. Haleluya. Kiasi nilichokuwa nacho, ibada iliyofuatia ya Alhamisi, kwa sababu hiyo ibada ilikuwa Jumapili, tulivyokuja mimi nilichukua kiasi kidogo sana, namshangaa sana Mungu, nikawa nimekiwakilisha kwa kiongozi wetu aliyekuwa anakusanya ule mchango wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimemkabidhi na akabaki kujiuliza, sikuja na daftari ya kuandika. Mimi sikusubiri hayo kwa sababu amani ya Mungu ilikuwa tayari imeshaamua ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaondoka. Napenda nikwambie, tulifanya kongamano vizuri tukamaliza. Niliendelea na maisha yangu vizuri, sikupungukiwa chochote, lakini Mungu akanishangaza pia. Haleluya. Yaani Mungu alinitendea jambo ambalo siwezi kukuambia kwamba nilikuwa nimeshamuomba. Ndio maana katika Efeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, atukuzwe Mungu ambaye anaweza kutenda mambo makubwa mno ambayo tunakuwa hatujamuomba. Kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinishangaza, nikapigiwa simu. Alinipigia simu akaniambia, nakutumia sasa hivi 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiasi kidogo mimi nilichokitoa nilimshangaa sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinitendea muujiza huo kupitia kuitii sauti ya Mungu, kupitia kinywa cha mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anapokuwa amesimama hapa, yani ana neno ambalo limebeba kila kitu tunachokihitaji. Ninapenda kusisitiza kwamba tuwe makini na mtu wa Mungu kila anachokitamka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapishana na baraka za Bwana kutujilia kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutotii kinachotamkwa mahali hapa na mtu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Natambua uwepo wako, kanisa natambua uwepo wenu, kamati natambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nao kila sababu kumshukuru Baada ya kumaliza chakula pale, tukaanza kusifu hapa, ile kupiga vigelegele na kusema Yesu Yesu, haleluya, mdomo wangu ukawa umegoma kabisa kurudi ile haleluya, basi mdomo ukawa umechengana hapo hapo. Sasa nikawa nimekaa tu, lakini sasa nifanyeje? Nikajitahidi tu kuvumilia. Baadaye ikafika muda wa kuwasha mishumaa, na mimi nikachukua mshumaa wangu nikawasha, tukawa tunashangilia hapa, taa zikazima, ikabaki tu zile mishumaa, lakini mdomo hivyo hivyo umeenda upande. Watu pale wakawa tumemaliza ibada, watu wakaanza kuondoka na mishumaa zao mpaka barabarani. Sasa ikabidi mimi nimfuate baba, niende nikamweleze. Akanishika kichwa pale, kaniombea. Nilipotoka hapo nikaenda nyumbani, nimeenda hivyo hivyo, nimefika pale barabarani kuita wale wa bajaji, mdomo umegoma hata kusema bajaji, nasema chajaji. Yule mtu wa kwanza akawa ameondoka, hakunielewa kwamba nimetamka nini. Wa pili ndo akaja, nikampiga mkono pale, taa ilikuwa imemulika ya gari lingine, akawa ameniona, nikaingia. Nikaenda mpaka nyumbani, nimelala hivyo hivyo mpaka asubuhi, mdomo uko umechengana hivyo hivyo. Asubuhi ilipofika saa 1 nikamwamsha mtoto ili anipatie vocha nimpigie baba. Alipoenda akakuta maduka bado yamefungwa. Basi wakati huo sasa nikaanza kusikia na kichwa sasa kinaanza kuuma na sikio linauma. Nikajikaza tu hivyo hivyo, nikasubiria maduka yakafunguliwa. Ile mtoto anaenda kwenda kupata vocha. Hapa nyuma nikaendelea na maombi, nikashika na Biblia, nikaanza pale kusoma. Ile wakati anarudi mtoto akakuta mdomo tayari umesharejea. Kanikuta niko kwenye mapambio tu sasa naimba, naye akashangaa. Umekuwaje umeanza kuimba? Nimepona kwa jina la Yesu. Wote tukaungamanisha tu pale kuimba, kuimba na kumpigia baba, nikawa nimeahirisha uponyaji nikaupata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naona neema leo na mimi nishuhudie pia kama sehemu ya shukrani. Kwa jina naitwa Laurian Katonda, nimekuwa nikifahamika kama Katonda Hardware. Yako mambo mengi ya kushukuru, lakini cha kwanza kabisa nataka tu niwaambie kwamba ukiwa hapa, yani hii sio labda nimeambiwa na mtu na nini, yani ukiwa hapa chochote utakachoamua kufanya kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ni kama sehemu ya ushuhuda kulingana na baada ya kuwa nimeweza kupata neema ya kuwa hapa. Kwanza yako mambo mengi ya kushukuru, lakini pia kwa kuvuka mwaka huu ambao umeisha, ambao sasa ni wa kutiwa nguvu. Nimekutana na vitu vingi sana, lakini namshukuru Mungu hakuna kilichokwamisha ndoto zangu. Hicho ndio kitu ambacho nashukuru, hakuna kilichokwamisha ndoto zangu. Kwanza nilikuwa na miaka kama mitatu naendelea kuandaa kitabu changu ambacho sasa kimezinduliwa juzi, ambacho kinaitwa Kanuni za Kufikia Malengo, ambacho niko nacho hapa. Hiki kitabu nina muda mrefu nikiwa nawaza kukizindua, lakini pia nikiwa niko kwenye mchakato wa kukiandaa, na nashukuru Mungu mwaka huo huo wa kutiwa nguvu, namshukuru Mungu nikawa nimekizindua, lakini pia nikapata neema kikawa kimezinduliwa na mtu wa Mungu. Nashukuru sana Mungu kwa tendo hilo ambalo alilifanya. Lakini pia mwaka wa kutiwa nguvu kuna vitu vingi nimepitia. Unajua, ukiwa watu wengi Mimi sikulegea katika biashara yangu, niliendelea kufanya biashara na kuendelea kuwa yule yule ambaye anatumia akaunti. Kwa hiyo nilimuona Mungu akinitia nguvu katika kipindi hicho, na sasa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yako mambo mengi ambayo Mungu ametenda. Hata sasa hivi St. Marcus Open School imefanikiwa kwa hatua kubwa, pamoja na vita yote ambayo tumekutana nayo kwenye mwaka wa kutiwa nguvu, lakini huwezi amini, ndio kipindi ambacho nimepata vijana au wanafunzi waliokuja kusoma pale kwa maana ya kozi mbalimbali za ufundi kwa wingi zaidi. Na kama mnasikia, tulikuwa na wanafunzi wanahitimu wanafunzi 68. Ni wanafunzi ambao ni wengi kwa sababu ni wakubwa na wana akili zao, lakini pia walimu wao, walimu niliokuwa wanaofundisha wana akili pia, kwa sababu wako zaidi ya 22. Lakini namshukuru Mungu amenitia nguvu mwaka huu wa kutiwa nguvu ambao umeisha. Nilikuwa ninawaongoza, ninawasimamia na nafanya vikao kila mara, lakini bado ninamuona Mungu akinitetea kila hatua juu ya hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho tunataka kushukuru ni kwamba naona namshukuru Mungu pamoja na kutiwa nguvu. Wakati wa hali ngumu au wakati unatiwa nguvu, vitu vingi vinatengenezwa. Tunapoenda sasa hivi kula mema ya nchi, nina uhakika kwamba pamoja na yale yaliyo tunaenda kula mema ya nchi, kwa sababu kuna mambo yametengenezeka wakati wa hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nisichoshe sana kwa sababu mambo ni mengi, niombe niongee tu la mwisho kwamba nilifanikiwa kupata safari ya kwenda Dar es Salaam kwenye huo mwaka wa kutiwa nguvu, nikafanikiwa kufika kwa mtu wa Mungu, baba yetu wa kiroho. Nashukuru sana, nilikaa vizuri, nilikaa siku nzima pale, nafurahia, nilipata baraka za mama. Baba, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo mambo ya nyumbani pale yako vizuri vizuri. Kwa hiyo nilifanikiwa kufika pale nyumbani na nikapafahamu, na uzuri panafahamika. Hata sasa hivi nikienda muda wote panafahamika na pako vizuri. Ninashukuru sana hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kubwa ya kumshukuru Mungu kutuvusha 2021 mpaka 2022. Ni mambo makubwa aliyonitetea na ni mambo mengi aliyonifanyia makubwa ya mafanikio. Nilikuwa niko chini sana kiuchumi, lakini namshukuru Mungu 2021 ya kutiwa nguvu. Nimetiwa nguvu kweli. Ninamshukuru Mungu sana. Namwombea Mungu Baba aweze kutusaidia mpaka kutufikisha hata huu mwaka tuone salama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lea Michael. Namshukuru Mungu ameniponya tumbo, nilikuwa naumwa vichoo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nakuja kumshukuru Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Hapa nilipo hapa tarehe 27 nilipata hapo tatizo nyumbani. Mtoto wangu alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni, lakini tulikuwa na